Najua hautakataa ukaribisho wangu, najua hautapinga utambulisho huu wa mlinzi wa mpira wa miguu wanamuita Henock Varo Inonga Baka. Kuna wale wakaona haitoshi wakamwongezea jina la Varane. Namzungumzia yule Varane wa Real Madrid wakati ule, sio huyu Varane wa Manchester United. Lakini kabla hatujafika mbali, ni nani alimbatiza hili jina la Varane? Bila shaka aliona mengi sana, inawezekana alimfaidi mno kushinda hata sisi. Naambiwa huu ubora wake tunauona leo hii haujafika hata robo yake ya ubora aliyokuwa nao awali. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake, niite Aucland Mudu, na haupo mahali pengine popote bali ndani ya AckySportGazette. Naam, najua haitashtua sana vichwa vya wengi nikisema karibu kumtazama Rudiger ambaye kwa sasa anapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki, yaani East Africa, pale Msimbazi, Simba Sports Club. Usikaze sana kichwa kujiuliza kwa nini Rudiger. Je, unamfananishaje mchezaji wa ligi na viwango vya Ulaya na huyu Inonga? Wala usikaze kichwa, yaani wewe relax. Namna ambavyo Inonga anacheza ni mamlaka makubwa sana amejipa. Huko kwenye experience yake kubwa ndio kumempa jina la Varane, lakini pia huko kwenye confidence yake kuongeza ubora na umaridadi mkubwa wa kulitawala boli, kutawala eneo la center back mpaka eneo zima la ulinzi. Ubora wake wa kutulia na mpira, kucheza kwa mamlaka na kujiamini zaidi, akiwa na sauti na namna fulani ya uongozi ndani yake kupitia maelekezo na ukali wake. Hapo ndio tunaweza kuja na mwendelezo wake wa ubora, na isiwe mbaya basi tukampa jina lingine la Rudiger anayepatikana kunako ligi ya Tanzania bara, yani NBC Premier League, kunako ukanda wa East Africa, yani Afrika ya Mashariki. Yes, ukiachana na utofauti mkubwa wa ukanda, lifestyle, mazingira, ubora wa ligi, klabu, approach, mbinu na vingine vingi kati ya Rudiger yule wa Chelsea, huyu Inonga. Lakini kuna baadhi ya vitu unaweza kuviona ndani ya Inonga ambavyo unaweza kuvifananisha toka kwa huyo Rudiger. Namna ambavyo anaweza kukutoa mchezoni kwa haraka, atacheza kwa namna ambayo wewe kama mshambuliaji itakufanya uende mbele yake kwa adabu na umakini mkubwa. Atacheza kwa utawala sana na kujiamini mno, akitumia vema spidi na uwezo wake mkubwa wa nguvu, sio chini tu bali hata mipira ya juu. Utamwelewa namna mtaenda sawa na mwisho atakuzidi tu. Ni moja kati ya sajili bora sana ambazo Simba Sports Club watajivunia nayo. Anafanya kazi kubwa sana akijitoa kwa moyo. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake. Niite Aucland Mudu, mwandishi na msimuliaji wa makala hii fupi kumhusu Rudiger anayepatikana East Africa, yaani Henock Inonga Baka. Usiache kuifuatilia AckySportGazette, usiache kunifollow Instagram @auclandmudu_, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Aucland Mudu. Asante kwa sasa na kwa heri.